Tarehe 25 Desemba 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameungana na waumini wa Jimbo Katoliki la Singida kusali misa ya Christmas iliyofanyika katika Kanisa Kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu mjini Singida. Misa hiyo takatifu ya Christmas imeongozwa na Askofu wa Jimbo Katoliki la Singida, Mhashamu Edward Mapunda. Ifuatayo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mara baada ya kukamilika kwa misa hiyo takatifu.
Mheshimiwa Baba Askofu Mapunda, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa Wakristo wenzangu, awali ya yote Baba Askofu, mimi nafikiri sikutakiwa kuzungumza chochote baada ya mahubiri mazuri uliyotutolea hapa, lakini ninatambua kuheshimu mamlaka na mwenye mamlaka ni wewe. Kwa hiyo unapoombwa na Baba Askofu kuja kusalimu, nisingeweza kukataa. Kwa hiyo ninakushukuru sana na niwatakie Wakristo wote wa hapa Singida na Watanzania wote heri ya Krismasi. Ndugu zangu wa Kristo, kwanza ni kuombe radhi Baba Askofu kwa sababu kwanza sikutoa taarifa kama nitakuja. Niliona nivamie vamie tu kwa sababu mimi siko tofauti na Wakristo wengine, na niliguswa sana kwamba katika siku hii ya Noeli ya mwaka huu ni sali Singida. Nakumbuka wakati wa kampeni, ilikuwa Jumapili moja, nilisali ile misa ya asubuhi hapa. Wakati natoka nikakutana na sister mmoja, simkumbuki, akanivulia rozari yake, akanambia nenda na rozari hii itakusimamia na utashinda. Niliondoka na hiyo rozari. Mimi ninaamini kupitia kwake na kupitia rozari ile na kupitia mama yetu Maria na kwa sala zenu na kwa maombezi yenu na kwa upendo wa Watanzania wote nikawa nimechaguliwa. Kwa hiyo kwa niaba yenu nipende kumshukuru huyo sister, ingawaje simkumbuki sura yake. Lakini niwashukuru tena kwa mara nyingine ndugu wa Kristo wenzangu na Watanzania wote wa madhehebu yote kwa jinsi mlivyoguswa mkanipa kura ili niweze kuongoza katika kipindi hiki cha miaka 5. Kazi ni ngumu, lakini muendelee kuniombea ili niweze kutimiza yale ambayo natakiwa kuyatimiza kwa Watanzania. Ndugu zangu, leo tunaazimisha siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kwa lengo maalum la kuokoa mioyo zetu zilizokuwa zimepotea. Yesu Kristo alipozaliwa hapa, alizaliwa kwa kitu kikubwa alichokuwa nacho cha upendo wa wanadamu. Alikubali kujishusha pamoja na kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu. Na katika kipindi alichoishi duniani miaka 30 na kitu alitimiza malengo aliyotumwa na baba yake. Aliunganisha watu wote. Alihubiri upendo, alihubiri mshikamano. Yesu alipozaliwa hakuwa Chadema wala hakuwa CCM. Yesu alikuwa wa watu wote. Wakati tunaazimisha siku hii ya leo ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wa hapa Singida na Watanzania wote, basi Yesu azaliwe mioyoni mwetu ili tuhubiri upendo aliyouhubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Tuhubiri umoja uliohubiriwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tusameheane, tuishi kama ndugu, tusibaguane. Lakini pia katika kipindi cha maisha yake Yesu Kristo hapa duniani, mbali ya kwamba yeye alizaliwa na mfanyakazi Yosefu seremala, lakini pia na yeye alishiriki katika kufanya kazi. Basi niwaombe Watanzania wote tuchape kazi kweli kweli, kwa sababu hakuna cha bure. Ninafahamu kwa sasa hivi mvua zimechelewa kidogo kidogo, lakini zimeanza kunyesha katika maeneo baadhi ya hapa nchini. Niwaombe Watanzania wenzangu, kila zinaponyesha hizi mvua chache tuzitumie katika kulima mazao ambayo yatahimili ukame. Na kwa wananchi wa Singida, ninyi ni wakulima wazuri wa mazao ya uwele, mahindi, mtama, alizeti na mazao mengine, vitunguu. Basi tujitahidi mvua zinaponyesha tu tufanye kazi kweli kweli. Sisi serikali tuko pamoja na ninyi. Tumeamua katika mipango yetu ya miaka 5 iwe serikali ya viwanda. Tumeanza kujenga viwanda. Hata hapa Singida kuna kiwanda kimoja kikubwa sana cha alizeti. Lakini kwa bahati mbaya wale wawekezaji wa kiwanda cha alizeti wanalalamika kwamba hawapati alizeti ya kutosha. Kiwanda kipo, alizeti haipo. Na ingekuwepo alizeti, maisha yangekuwa mazuri, kwa sababu kila mmoja angepata mazao yake, badala ya kuanza kulalamika kwamba fedha zimepotea. Fedha hazijapotea, tumezipoteza wenyewe kwa kutokufanya kazi. Na katika maandiko matakatifu wanasema, na asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo wito wangu ndugu zangu wa Kristo wapendwa, tumuenzi kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutimiza yale yote aliyoyahubiri na kuyaamini. Tuzaliwe upya katika mioyo yetu, tupendane kama nilivyoweza kusema. Lakini nichukue nafasi hii kukushukuru sana Baba Askofu, mapadri, masista na wananchi wote wa Singida kwa makaribisho mazuri mliotupa hapa. Nimesali kwa raha kweli, kwaya nyimbo nzuri sana, ikawa inanikumbusha enzi zangu za seminari, ingawaje wanaoitwa ni wengi, wachaguliwa wachache, mimi nikaacha kuchaguliwa. Lakini kwa kweli nimefurahi. Ndugu zangu wa Kristo, niko pamoja na ninyi. Nataka niwahakikishie serikali iko pamoja na Watanzania wote na madhehebu yote. Lengo kubwa ni kujenga Tanzania yenye maendeleo, na nina uhakika tukiendelea kwenda kwa pamoja bila kubaguana katika imani zetu, katika dini zetu, makabila zetu, Tanzania itafika mbali. Niwatakie sikukuu njema. Baba Askofu, kama utaniruhusu na mimi nichangie tu kwa wanakwaya hawa walioimba nyimbo nzuri. Inawezekana kuna kwaya nyingi Shilingi milioni 1 milioni. Ndugu zangu, sina maneno mazuri ya kuzungumza kwenu. Sina maneno mazuri ya kuzungumza kwenu. Ninachowaomba tu tuendelee kumtanguliza Mungu wetu mbele siku zote. Tukimtegemea yeye tutafanikiwa. Na niwatakie sikukuu njema na Mungu awabariki sana katika maisha yenu. Asanteni sana, asanteni sana.
Naam, hiyo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa mara baada ya kukamilika kwa misa takatifu katika kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu mjini Singida.